Kuna kitu kinaitwa kuigana. Yaani familia ya mzee Masawe
Kufuata mfumo fulani.
kufata mfumo wa familia ya mzee Mangi.
Mtoto wake anasoma.
Anasoma huyu, na mimi nimpeleke shule hii.
Jamani wewe, nampeleka ualimu, na mimi nitampeleka mwanangu.
Kuna watu wamepigwa kwa sababu ya talent zao. Yaani mtoto kwa sababu anaelekea sana uwanjani. Kwenye line, hello.
Halo, habari yako Mjini FM?
Salama salama, karibu sana.
Salama.
Tunaongea na nani kutoka wapi?
Bwana, naongea na Sadi kutoka Jaribu Mpakani la Kibiti.
Karibu sana kutoka Kibiti.
Karibu sana.
Naam.
Tuko kwenye VituVyaNdani.
Naam.
Hebu tuende kazi. Hebu tuelezee upande wako, umeelewaje mada ya leo?
Bwana, mada ya leo nilichelewa kidogo kipindi, ibidi unimezeshe kidogo.
Ah, okay. Je, tunaandaliwa yaani Watanzania tulio wengi tunaandaliwa kufanikiwa au tunaandaliwa kuhimili mishtuko ya maisha tu? Yaani unaandaliwa mradi upambane tu na maisha, yaani bora liende.
Na kwanza sasa nikibeba nalibeba jukumu moja kwa moja la kiserikali. Ndio baba yetu, ndio mama yetu.
Yeah.
Kwa maandalizi ya kiserikali kwa kweli haina ubaya sana. Inatuandalia sisi ili tuweze kufanikiwa na kizazi chetu kiweze kuja kufata mlolongo unavyokwenda. Isipokuwa tumemilikiwa na familia, tumemilikiwa na mila, tumemilikiwa na mazoea.
Sawa sawa.
Mazoea zinarudi kwenye familia hizi. Serikali haina mbaya, wanajitahidi na mlolongo wote wanafanya ili mradi sisi mambo yetu yaende vizuri. Ila sisi familia zetu, mila na desturi na mazoea ndio yanatukandamiza sisi.
Tukae kwenye mila na desturi.
Mila na desturi ya kwetu tunakwenda hapa moja kwa moja. Kwanza mimi mtoto wangu hata kama alikuwa shule yupo kaanza shule darasa la kwanza au yupo chekechea, anaweza kwanza kuonekanika pale, sisi tumstopishe kwanza huyu mawili. Aidha mtoto kashakuwa kidato cha pili, unaweza kuonekanika shuleni, anaenda kuombewa ruhusa tena kwa kulazimishwa, anaenda mzee wa kijijini mwenye kitisho, namuomba mjukuu wangu nataka nikamcheze. Cheza yake atawekwa ndani miezi miwili, atakuja hadi akifanyiwa mila, akitoka pale miezi mitatu masomo yashampita. Baadaye anapokuja kufanya mitihani anaanguka. Cha pili kinachokuja, mzee wa Sadi mbona kafanyiwa jambo hili, mtoto wake kasoma mpaka hapo kaaminishwa tu kapata cheti hadi sasa hivi kazi hana. Maana yake tunamaanishwa kwa kila ukisoma upate kazi, sio kuokoa kwa ajili ya maisha ya kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo mzee wa Mjini FM, mimi naona kwa upeo wangu na uzoefu hapo, maana hiyo redio yangu sana hiyo, naona kikubwa sisi wenyewe kwenye mila na desturi na mazoea tunaishi kwa kuzoea.
Sawa sawa.
Mbona mtoto wa fulani alifanya hivi akupata hivi, mtoto wa fulani kaenda hivi akupata hivi. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Kwa hiyo inabidi tujirekebishe sana katika upande huo, tutoke kwenye hizo mila na desturi na mazoea, tutafaulu. Serikali haina ubaya, inatuandalia sisi na mambo yetu ili yaende, na nafasi zipo nyingi. Ukipata ukikosa hii utapata somo ufugaji, utafuga, baadaye ikija ajira utaajiriwa. Kutoka kufuga utafanya hivi, utajifunza biashara, maisha yataenda. Ukitoka biashara utajifunza uvuvi, mambo yataenda. Kwa hiyo mzee Mjini FM naachia laini, kikubwa ni hicho.